Hujambo mwanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo. Jina langu ni Mwalimu Nyawira. Today we are going to look at Swahili basic statements and words to use at the market. Swahili basic statements and words to use at the market. Welcome. Number 1, what kind of fruit is in season now? What kind of fruit is in season now? Ni aina gani ya tunda li katika msimu sasa hivi? Ni aina gani ya tunda li katika msimu sasa hivi? Number 2, currently avocados are on season. Currently avocados are on season. Kwa sasa parachichi zipo kwenye msimu. Kwa sasa parachichi zipo kwenye msimu. Number 3, would you love to taste one? They are very delicious. Would you love to taste one? They are very delicious. Ungependa kuonja moja? Ni tamu sana. Ungependa kuonja moja? Ni tamu sana. Number 4, do you have mangoes? I only like them when ripe. Do you have mangoes? I only like them when ripe. Je, una maembe? Mimi huyapenda tu yakiiva. Je, una maembe? Mimi huyapenda tu yakiiva. Number 5, the watermelons look really good. I will buy 2 please. The watermelons look really good. I will buy 2 please. Matikiti maji yanaonekana vizuri sana. Nitanunua mawili tafadhali. Matikiti maji yanaonekana vizuri sana. Nitanunua mawili tafadhali. Number 6, sure, here you go. Anything else? Sure, here you go. Anything else? Hakika, haya hapa. Je, unahitaji kitu kingine chochote? Hakika, haya hapa. Je, unahitaji kitu kingine chochote? Number 7, hello, do you have 1-year-old baby shoes? Hello, do you have 1-year-old baby shoes? Hujambo, una viatu vya mtoto wa mwaka mmoja? Hujambo, una viatu vya mtoto wa mwaka mmoja? Number 8, do you have another color? Do you have another color? Je, una rangi nyingine? Je, una rangi nyingine? Number 9, is there a smaller size? Is there a smaller size? Kuna ingine ndogo? Kuna ingine ndogo? Number 10, is there a larger size? Is there a larger size? Kuna ingine kubwa? Kuna ingine kubwa? Number 11, how much is this? How much is this? Hii ni bei gani? Hii ni bei gani? Number 12, the price is too high. Can I get a discount? The price is too high. Can I get a discount? Bei hii ni juu mno. Naweza kupata punguzo? Bei hii ni juu mno. Naweza kupata punguzo? Do you have shoes in size 39? Do you have shoes in size 39? Je, mna viatu vya ukubwa wa 39? Je, mna viatu vya ukubwa wa 39? Number 14, what time will the store open? What time will the store open? Duka litafunguliwa saa ngapi? Duka litafunguliwa saa ngapi? Number 15, what time will the store close? What time will the store close? Duka litafungwa saa ngapi? Duka litafungwa saa ngapi? Number 16, where is the main shopping area? Where is the main shopping area? Eneo kuu la maduka liko wapi? Eneo kuu la maduka liko wapi? Number 17, I am just looking. I am just looking. Ninaangalia tu. Ninaangalia tu. Number 18, I will buy it. I will buy it. Nitainunua. Nitainunua. Number 19, do you have? Do you have? Je, una? Je, una? Number 20, I don't like it. I don't like it. Siipendi. Siipendi. Number 21, I would like to buy. I would like to buy. Ningependa kununua. Ningependa kununua. Number 22, it is too expensive. It is too expensive. Hiyo ni ghali sana. Hiyo ni ghali sana. Number 23, do you accept credit cards? Do you accept credit cards? Je, mnachukua kadi za ukopeshaji? Je, mnachukua kadi za ukopeshaji? Let's now look at the basic Swahili words used in the market. Basic Swahili words used in the market. Number 1, buy. Nunua, nunua. Sell, sell. Uza, uza. Number 3, expensive, expensive. Ghali, ghali. Number 4, cheap, cheap. Nafuu, nafuu. Number 5, credit cards, credit cards. Kadi za ukopeshaji, kadi za ukopeshaji. Number 6, shop, shop. Duka, duka. Number 7, store, store. Duka, duka. Both shop and store in Swahili are referred to as duka, duka. Number 8, price, price. Bei, bei. Number 9, expensive price, expensive price. Bei ghali, bei ghali. Number 10, cheap price, cheap price. Bei nafuu, bei nafuu. Number 11, customer, customer. Mteja, mteja. Number 12, salesperson, salesperson. Muuzaji, muuzaji. Number 13, shopkeeper, shopkeeper. Muuza duka, muuza duka. Number 14, market, market. Soko, soko. Thank you so much, dear learner, for learning with us today. Please subscribe, like, share and comment. Until next time, bye bye.